Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina muallimina wa qudwatina wa murshidina wa qaidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayka ya rasul Allah. Salatan tunjina biha min jami'i al-ahwal wal afat وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا رب العالمين. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika tuna khalal katika mujtama wa kukata koo, kutokutembeleana. Leo shei gharib, watoto hawajuani wala hawajui maami zao wala maamati zao, wengine wala bibi zao. Inatokea mtu, yani mke na mume, mke anapendelea watoto wende upande wake, huku upande wa mumewe hawaendi, wala hawajui ammi zao wala ammati zao wala bibi yao na babu yao. Wewe unayefanya jarima kama hii, lana hadhi tu'tabar jarima, unaua koo ambaye alosisitiza hili ni Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, na pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alosema qati'u rahim mal'un. Unakubali kuwa na laana, mtu aliolaanika kafanya jarima, irtakab shay la yurdi Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi unawapendelea waende huku wasiende huku? Aina al-adl wal-insaf? Na ikiwa mume kadhalika anafanya hivyo, anawavuta watoto waende upande wa mama yake au upande wake, wakaacha upande huu, hiyo ni jarimatun kubra. Kwa hiyo tusifanye hayo, tufanye uadilifu, tufanye insaf, kwa sababu hapa tutakuwa hatutengenezi, tunaharibu. Leo watoto wanakutana na makhalti zao na maamati zao na maami zao, hawajui kosa nani alolifanza. Ni wewe mzazi. Mtoto ana makosa gani? Mtoto anafuata instructions zako. Kwa hiyo tuanze kuwa introduce waliofanya makosa hayo, yamepita. Fungua safha mpya, wa introduce kwa maamati zao. Naam, wengine hawajawaona watu wao, nenda kwa introduce wanao ili wawajue. Naam, wala si vibaya, si vibaya mtu akatengeneza pale palipoharibika, na hili ndio analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, kila mwanadamu ni mkosaji, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora katika wale wenye kukosa ni wale wenye kutengeneza yale yaliyoharibika au pale palipoharibika wakatengeneza. Watoto lazima wawe connected na familia za upande wa mke na upande wa mume. Otherwise tunakwenda wapi ndugu zangu? Wapi mnakoelekea? Hakufai. Zamani tunakutana, wanaintrodusiwa watoto, wanaambiwa bwana, huyu ni fulani ami yako, huyu ni amti yako, huyu ni bibi. Aya, hata bibi yao wengine walikuwa hawamjui. Naam. Kwa hiyo vizuri kufanza hivyo. Kwa hiyo tuache ubaguzi. Hakuna kuvuta kwako we mke wala we mume kuvuta kwako, haifai. Kuweni munsifin, wallahi kuweni munsifin, haifai, haifai. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu pamoja nanyi tumche Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika Idi panapo majaliwa, tuanze wale tuliokuwa na kasoro hizo kuzitengeneza. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.